Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa 9 2021. Karibu sana katika kituo chako bora kabisa cha matangazo cha TimesMajira TV, na huu ni usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Malton na nirusha matangazo haya ni Prosper Ruteuga. Kikubwa, kama unatumia simu ya Android, unaweza kupakua application ya TimesMajira kwa kusoma gazeti letu bure kabisa kuanzia ukurasa wa mbele, wa ndani na wa nyuma. Lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 tu ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Basi moja kwa moja nianze na usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za mbele na gazeti Majira hapa. Habari kubwa nasema Rais Samia apiga mstari mwekundu, lakini Makamba asema uonevu sasa basi TANESCO. NMB ya dhamini mkutano mkuu wa uchaguzi ALAT kwa milioni 150. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nihamie katika gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa unasema vigogo mtegoni, wapo mawaziri, madc na maddd wapanga safu za uongozi waonywa. Lakini Rais Samia achukizwa na matumizi fedha za miradi, atoa maelekezo mapya. Habari kwa ukamilifu zaidi unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 na wa 5. Mongella aunda kamati mzozo wa wafanyabiashara, ukurasa wa ndani pia. Lakini Mengele ajitosa mgogoro KKKT, ukurasa wa ndani pia. Jinsi Mbowe anavyojifariji mahabusu, ukurasa wa ndani pia katika gazeti hili hili la Mwananchi Tanzania. Habari Leo, gazeti hili katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Tanzania Kenya zaondoa vikwazo vingine 12, ukurasa wa 3. Lakini Samia acharuka, ataka thamani ya miradi, akemea viongozi waonevu, lakini ataja vipaumbele vyake vinne, madarasa 15,000 kujengwa. Habari unaweza kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini inaendelea hapa inasema ataka kampeni kubwa chanjo ya corona, na unaweza kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili. Lakini polisi da kuanza operation kusaka vibaka, ukurasa wa ndani. Watumishi wa umma kuelimishwa kuchanjwa ofisini, ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Habari Leo. Niame katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa za mbele, habari kubwa inasema Samia kero chanjo ya corona majumbani. Lakini shahidi aeleza korti jinsi alivyomfahamu Mbowe. Askofu ampa rais kilio cha tozo miamala, ukurasa wa ndani kabisa unaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema pochi la mama limefunguka, lakini Jafo atoa siku 45 kutekelezwa makontena ya mifuko ya plastic, kuteketezwa makontena ya mifuko ya plastic kumradhi. Lakini Dr. Gwajima atoa maagizo MSD na NHIF, ukurasa wa ndani pia. RC Kunenge aja na mkakati kuharakisha chanjo uviko 19. Na makamu wa pili wa rais aguswa jinsi Samia anavyotumikia wa Tanzania. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Jamvi la Habari, na habari kubwa inasema Samia asema vipaumbele ni elimu, afya, maji. Lakini Majaliwa asema Rais Samia ana miaka 10 kutuongoza. Jafo atoa siku 45 kutekeleza shehena mifuko, kuteketeza shehena mifuko ya plastiki, ukurasa wa 5. Naye Dr. Mpango aagiza ujenzi kiwanda Mawese Kigoma, ukurasa wa 5 pia katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele, na ukijipatia nakala hizi unaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa, pakua application ya TimesMajira kama unatumia simu ya Android, na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa kuanzia ukurasa wa mbele, wa ndani na wa nyuma. Lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Niendelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Habari Leo. Habari kuu inasema Simba yaanza utetezi bara, Azam sare Mbeya kwanza ushindi, lakini kiwango cha mbeba Mkude Stars, kocha Prisons atoa ubingwa ligi kuu. Habari zote zipo katika ukurasa wa nyuma na ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Na nimalize na gazeti Uhuru ukweli daima katika kurasa za michezo na burudani, na habari kuu inasema Mbeya kwanza Namungo za peta. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa nyuma kabisa ambapo inasema Azam FC ikibanwa ligi kuu bara, lakini Ansu Fati atoa ubingwa. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru Ukweli daima. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kama unatumia simu ya Android, unaweza kupakua application ya Times Majira na utaweza kusoma gazeti letu bure kabisa kuanzia ukurasa wa mbele, wa ndani na wa nyuma. Lakini pia kama unatumia simu ya Android, unaweza ukatembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Huko utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 tu. Lakini pia unaweza kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya Times Majira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutaiga, na nikutakie siku njema.